Tulikuwa na hiyo closing line, nimetaja website, tulikuwa na nini kingine baada ya website? Sasa tulienda kufanya launching ya album ya kihistoria ambayo mtu mwingine hajafanya na ikapelekea kuwa album yetu bora ya mwaka 2001 2002 kwenye Tanzania Music Award, Kili Music Award ya kipindi hicho.
Shukrani sana. Okay, turudi hapo baada ya uzinduzi huo mkubwa kufanyika sasa. Gangwe na Inspector na Gangwe walijiona wako wapi sasa hapo?
Yes. Sasa pale yani baada ya ile album launch sasa mambo yalifunguka kwa sababu kwanza album pia ilikuwa inauza. Album ilikuwa inaitwa Simulizi la Ufasaha.
Simulizi la Ufasaha ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo 14.
Album 14. Ukichanganya zile intro, album intro, outro, interlude, kila kitu kile. Kwa hapo imetimia sasa. Ilikuwa inapatikana kwenye audio cassette na CD ambayo sasa hivi tunafanya mchakato, tumewasiliana na Mamu GMC atupatie nakala kwa ajili ya kuweka kwenye watu hawazipati, wanapata single single tu.
Sawa sawa.
Alafu tunajua maharamia ni wengi saizi huko on social network huko, anachukua mtu anatupia anaweka jina lake.
Sawa.
Kwa hiyo tumeamua sasa tunazisajili rasmi COSOTA, BASATA, then tunaweka on social network.
Mambo anaenda.
Sasa zile ambazo watu walikuwa naibaiba kuweka zote
Nashusha.
zitashushwa kupitia platform hizo kama YouTube, wapi wapi wapi, watu waendelee kuzipata. Kwa hiyo albamu ilifanya vizuri sana na ikapelekea kuwa album bora sasa ya mwaka 2001 2002, ambao kwa kipindi kile marehemu hayati Dandu ndo alikuwa amehasisi hiyo Tanzania Music Awards, MC Dandu kupitia Kili Music Awards.
MC Dandu.
Gangwe Mobb ikawa ni kundi ambalo limebeba album bora kwa kipindi kile.
Okay.
Sasa milango ikafunguka sasa. Hadi nyumbani ukirudi, yani mzee ile anakuita yeye Haruna na mwanangu bwana anaimba bwana muziki bwana. Yale maswala alikuwa anakusema tena yamesahau kwa sababu ukirudi si una finance sasa.
Oya, gereji hujaenda. Sasa hivi hamna maswala.
Maana ukirudi mzee, ukirudi kwa mfano umetoka zako Morogoro na kiroba cha kilo 50 cha mchele pale umepeleka home, na mzee akisema akilalamika hivi nini, umeacha kidogo 50 30, mambo yanaenda.
Miongoni mwa Ngoma ambayo ilikuwa tishio sana kwenye album ilikuwa ni ngoma gani?
Hit song mule mtoto wa Getikari.
Na unakumbuka verse zake pia. Tupe verse moja ya Mtoto wa Geti Kali.
Hiyo Ngangari yenyewe ilikuwa hit song humo.
Na verses.
Yaani kifupi ile album ilikuwa sio ya kuforward ngoma, kwa sababu hata hiyo Vidonge yenyewe ilikwenda kwa ngoma bora sana. Ajira tumwashirikisha Bido Pozi ilikuwa ngoma bora sana. Kwa hiyo mule kulikuwa, yani ngoma za mule zimeshiba kwa sababu tulikusanya single single, alafu tukatengeneza ngoma zingine zikaenda kutengeneza compilation album moja kali na matata sana.
Okay, kwenye hizo ngoma ulizozifanya humo ndani, labda Vidonge unakumbuka verse yake, Ngangali pia pamoja na Mtoto wa Geti Kali. Ni mziki wa kizazi kipya, lakini sasa hivi kuna kizazi kipya pia.
Ndio, ndio.
Ndio? Tukumbushe hizo verse basi za kwenye hizo ngoma.
Ah, okay. Nianze na nini, Ngangari?
So tupe Ngangali alafu Mtoto wa Geti Kali tumalize na Vidonge.
Haya. Na kuna kura shaz kimang'ati mguu kati kama utaki taki kakati kono likali ngoma inalamba chak jalamba shwari li kuvinjari bwimbi vigimbi mashuki shuki ushauri rukuki makira kitu nyuki ki hiyo Ngangari. Usawa ni mgumu hata ukivuta ndumu, yeah, ikizidi sana jua utakunywa sumu, yeah, ngangari wa watu kumbe ngangari wasegejo.
Yeah. Yeah. Oh.
Umeona hiyo ngangari? Nimekupa kipande kidogo. Kuna mtoto wa Getikari. Nasimama mbele ya umati Jamina Kadamnas, nahisi kuvuja jasho jembamba na mtiririko wa kamasi. Sio siri kwa mtandao huu inspector, nimeuawa kikatili kwa kumpenda mtoto wa kikara bamba mweusi, uso soft usiochunusi natural kara chotara mrefu ngap ngap maji ya kunde kenda iwani sekunde kwao obei Oysterbay Masaki, binti huyu mtanashati, mbwa mkali geti kali, mambo safi super sio dizeli, usafiri wa kifahari chesa mayai vyova bata ndani na kiyoyozi, kila siku akitaka gari ana chenji, Korando Rolls Royce Range, mara Mercedes Benz, wakati msela kabwela kaja mbanani, maisha uswahilini Temeke mikoroshini, sina hata baiskeli.
Pala chini.
Yes.
I say, then tumalize na hii ngoma ya Vidonge.
Vidonge nawapa Vidonge vyao. Unajua wakati tumetoa hii album na nini, Gangwe tuna shine pamba na nini, kwa hiyo watu wakaanza kuongea ongea. Sasa unajua mziki wa rap, mziki wa hip hop ni mziki wa kupeleka ujumbe. Kwa hiyo tukawachana kwenye hiyo sasa. Nawaambia nawapa vidonge vyao, wakimeza wakitema pao. Hiyo ni shauri yao. Si unajua Gangwe Mobb sasa hivi mnatukamatia kwenye mtandao www.gangwemob.com. Bado tuna mistari kidogo imeruka hapo.
I say, ni fresh sana, mlifanya vizuri, mkaenda kufanya vizuri sana.
Yes. Yeah.
Gangwe ina album ngapi?
Gangwe kama Gangwe na album mbili, lakini Inspector kama solo artist na album tatu.
Okay, turudi kwanza.
Yeah, kwa hiyo tunakuwa na tano.
Sawa, turudi kwa Gangwe kabla tujaenda kwa Inspector.
Gangwe Mob. Yeah.
Gangwe ndo mlipata tuzo hii kwenye Kill Music Award.
Yeah, baada ya hiyo, yeah, ni Gangwe Mobb tuzo ya album bora.
Na sio Inspector, ni Gangwe ndo. Okay.
Baadaye sasa hapo ndo mwenzangu mmoja naye akatoka kwenda, kabla hajatoka kwanza tukapata mafanikio, tukawa tunafanya performance nzuri, tukawa tunasafiri kwenda huku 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 mpaka nje ya nchi Kenya, Mombasa, tunaenda kufanya performance.
Sawa sawa.
Maisha yetu sasa yakawa ndani ya mziki, mziki ni kazi yetu hapo kwenye hiyo albamu ya Simulizi la Ufasaha.
Kwenye album.
Baadaye tukarudi tena studio, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, tuseme bahati nzuri kwa sababu wadau bado wapo, kina yule bosi wetu ambaye ni Sebastian Maganga alikuwa na mambo mengine, yani majukumu mengine extra ambayo anamfanyisha anakuwa yuko busy sana, kiasi ambacho anaona sasa mtoto huyu ameshatambaa, ameshasimama, anaweza kwenda mwenyewe.
Seba. Naweza nikamwacha kaenda.
Ehe, yeye kidogo akawa yeye pamoja na mtu mmoja anaitwa Bernard Odwa, hiyo ndo timu ya management yetu. Kuna mtu alikuwa anaitwa, dada mmoja anaitwa Susan Batazari ambaye yuko Clouds Media pale, na Bernard Odwa na wengine, tulikuwa tuna financial manager, sijui nani manager, yani tulikuwa tumetimia idara zote.
Okay. Timu ilikuwa imekamilika.
Imekamilika. Kwa hiyo baada ya hapo sisi wenyewe kwa sababu tunajua njia zote alishatuonyesha mkuu wetu Sebastian Maganga, basi tukaingia sasa kufanya wenyewe album tena, album sasa ya Nje Ndani, ambayo album hii ya Nje Ndani kwa kiasi kikubwa sana alishiriki.
Ni kiasi cha kupita.
Kuna nyimbo tulifanyia MJ Records, kuna nyimbo tulifanyia Bongo Records. Album ya Nje Ndani inabebwa na ngoma yenyewe Nje Ndani. Umeona eh? Hii ilikuwa na takriban nyimbo 8, nyimbo 8 au 10, 10 kitu kama hicho. Album ya Nje Ndani.
Ya album ya pili ya Gangwe.
Ya Gangwe Mobb. Yeah.
Kwenye hii album ya Gangwe sasa, mkawa mnaishi kama ndugu, Luten na wewe, na mkaenda freshi.
Yes. Yeah. Yeah. Vizuri.
Mwisho wa siku kundi likasambaa.
Likasambaratika.
Na sababu kubwa inatajwa Inspector kwa mtoto wa mjini, kamtapeli mwenzie.
Ndio.
Alafu hapo mtapeli akaenda tena kwenye media akaanza kumbania. Sio, umeelewa mpaka hapo?
Unajua nacheka kwa sababu gani? Nacheka kwa sababu vitu ambavyo si vya kweli. Yaani reality, hata Kalama mwenyewe akija akiongea hapa atakwambia tu. Sababu ni kwamba Ruten wakati yuko kwenye Gangwe Mobb watu walikuwa wanaona kama hapati nafasi kutokana na zile yani ile mimi nilifanikiwa kupata bahati ya kwamba producer huyu kaniita, ananiambia bwana fanya track moja nakupa bonus track. Unaona kwa Majani ashaniita nishafanya bonus track kama mbili. Ngoma BBA ile aliamua Majani mwenyewe kutokana na yeye alifeel alikuwa amekubali sana michano yangu, word spray jinsi inavyopita na nini, akawa anapenda, sio kwamba amkubali Kalama, yeye alitaka tu afanye kile kitu kama bonus kanipa.
Ambao ni bie bie. Sawa sawa.
Alinipa BBA, akanipa ngoma nyingine inaitwa Hindo Life ya Uswazi. Unajua ni wale ambao watu wenye sikio walioishi kwenye mziki anatamani bana, sio kwamba anataka kutenganisha kundi, lakini anatamani bwana, hebu fanye kwanza na beat hii unaweza ukakaa.
Sawa sawa. Nakusikia wewe unafanya nini? Biti nakutaka yani.
Hii beat unaweza ukakaa. Kwa hiyo ile ilipelekea sasa, unajua mtaani maneno mengi, chini ya jua anazungumzwa mengi, watu wakamshika masikio, mdogo wangu bwana, jamaa anaonekana anakubania, anaimba sana yeye tu, wewe usikiki na nini, hebu jaribu kutoka hapo ukatafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea, sio kwamba tulikuwa tuna ugomvi mimi na yeye, wala. Akanambia tu brother, bwana, mimi naona nataka nijaribu kwanza kutengeneza mimi kama solo.
Ndio huko. Yeye ndo alianza kukwambia.
Unajua Said Fella ni kati ya wadau wa mziki Temeke ambao waliwahi kuwezesha watu wa Temeke kabla hata yeye kuingia kwenye music industry, yani kuingia kwa maana ya kufanya.
Yaani alikuwa nyuma ya mchezo, yaani kwamba mimi napenda tu na kwa sababu ni Temeke.
Yeye alikuwepo, anapenda nakuja na finance. Sisi tulikuwa tunatoka huku Temeke unaenda Kurasini kwa Fella. Bwana brother, mimi na safari bwana, unaenda wapi? Naenda studio. Haya bwana, wewe shika hiyo 10,000 itakutoa. Yani alikuwa na finance kiukweli kabisa. Hilo lazima tuliseme. Toka enzi za GWM, mimi naenda pale na D-Chief Doto wa GWM. Tunaenda kwa Fella, bwana twenzetu tukachukua nauli. Yani kama alikuwa ni mtu kama mtu ambaye anawekeza, yani alikuwa anasema wanangu ngoja niwatoe, lakini baadaye akaona kumbe hichi kitu kina faida, acha na mimi niingie kwenye mchezo nianze kuucheza.
Kama zenu vile. Sasa.
Japokuwa mimi sikuwahi kufanya naye kazi, lakini alikuwa mtu ambaye anashirikiana kusupport, amesupport sana sana tu.
Alishaye kukusupport na alisupport watu wengi toka Temeke pia. Okay. Turudi kwenye Gangwe, ilikuwaje pale?
Sasa hapo hapo ndo maana nikamkumbuka Fella. Kalama alipotoka akawa hana mtu wa kumshika kwa sababu anamfahamu, akaingia kwenye kundi la Fella. Wakati huo Fella bado hajafanya hiyo organization ya kutengeneza TMK.
Na TMK.
Walikuwa wamepata tua moja. Kwa hiyo akanifuata, bwana brother, mimi nasafiri na hawa jamaa.
Sasa.
Mimi nikamwambia unasafiri ndio, lakini hapo ukisafiri ujue unaiacha Gangwe. Basi jamaa akasafiri, mimi nikampa baraka zote. Basi wewe kama unasafiri safiri, na mimi na plan za kutengeneza album. Akasema basi ndugu yangu, kama hivyo haina noma, lakini tukikutana poa poa, tunasalimiana, tunacheka.
Kalama. Fresh wala wala.
Sasa kwa watu ambao hawajui background ya hiyo issue, wakawa wanajua kwamba labda mimi uwezi amini, sisi tulikuwa under management. Album yetu ya kwanza ilipouzwa, masignator ni mimi na yeye, na kila mmoja alifunguliwa akaunti yake. Mara ya kwanza kabisa, nakupa story tamu kabisa ambayo wewe huijui. Tunaenda kufunguliwa domicile account, quick account, Mkwepu Annex posta pale. Picha Bismini kwa yule askari pale kwa hivi lile kopo lile. Hiyo account mpaka leo ipo. Umeona? Tunafunguliwa pale TPB Posta, Tanzania Posta Bank, na meneja wetu no Seba.
Seba. Alikuwa sio Seba.
Seba ni bosi, alikuwa Bernard Odwa ndo manager.
Okay. Kaachiwa majukumu.
Seba yeye alikuwa ni CEO wetu, ni boss.
Sasa.
Umeona? Kama mkurugenzi. Tunaenda kufunguliwa account zetu pale. Album bwana imeuza shilingi ngapi bwana? Album yenu imeuza milioni 20. Katika hizi milioni 20, milioni 5 imeenda kwenye closing line, sijui website, sijui nini nini. Hii 5 tunaweka akiba kutokana kuna mambo mengine ya kufinance nini nini na nini na nini. 10. 5 kwa Kalama, 5 kwa mimi. Hatujawahi hata siku moja mimi nikazidi hela kwenye shows, iwe kwenye shows, kwenye album. Na mauzo yakifanyika, Seba anatuambia nendeni kwa mama, kaangalieni mauzo yenu wamefanyaje. Bwana hapa brother Seba, hapa kuna milioni 10, sawa, katika milioni 10 hiyo chukueni 8, hii 1 na 2 ya cheni itawasaidieni kwenye ABCDE. Bwana wekeni hela bwana, nyinyi bado wadogo mnakuwa na nini na nini. Hivyo yani.
Sasa.
Hiyo nakwambia kitu ambacho kiko sahihi kabisa, hata ukimwona Seba leo atakuelezea hivyo hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na chenga chenga kusema yeye aliondoka kutokana na kwenda kutafuta ufalme. Yaani hata kwenye football unaona Neymar ameondoka kule Spain, amekwenda zake PSG kutafuta ufalme wake. Kwa hiyo na yeye akaona ngoja nitoke Gangwe Mobb labda itakuwa hivi, lakini kuna mambo mawili, unaweza ukaelekea kule ikawa vizuri zaidi au ukaenda kule ikawa tofauti.
Aenda kasake.
Lakini Kalama, Luteni Kalama, Kalama Jongo Mjenje Mkenya aliungwa mito mingi mpaka kesho kutwa hivi ninavyoongea, nikiita tu simu moja hapa napokea. Vipi brother, uko wapi bwana? Njoo tupange mipango yetu. Kwa hiyo ndo hivyo.
Unazisema hizo mastori na unakanusha kwamba haukuwahi kumpiga Kalama.
Haikuwahi kuwa kitu hicho. Sikuwahi kuwa mpigaji stadi hata siku moja. Yeye mwenyewe anajua. Alikuwa tunaenda kwa mom store tunapewa hela, ananisukumizia mimi zile hela.
Kuna ngoma ambayo mlifanya, lakini mlifanya ya mwisho hamkufanya video.
Beba bwana hiyo.
Inaitwa Isabela, eh?
No. Kuna ngoma inaitwa Dawa Yao.
Inaitwaje?
Ndo dawa yao.
Dawa yao ndo. Yes, hamkufanya video ile.
Sasa ile ilikuwa ni project sasa ya kurudisha. Baada ya kumwona mdogo wangu anayumba, nikamwambia njoo tukae hapa turudishe Gangwe yetu.
Kama Gangwe.
Ehe.
Lakini ulikacha video ile.
Tumefanya video, ule wimbo una video,
No. Na show ulikataa ile.
ile nyimbo ina video kabisa. Hiyo issue ambayo unazungumza wewe, ile issue ya skendo ya mambo ya Isabella, ile mimi nilipata show kwenda South Africa, naikumbuka hiyo story. Mimi nilipata show kwenda South Africa. Baada ya kupata show kwenda South Africa, yani hapo sasa ndio tuko kwenye plani ya kurudisha Gangwe. Manake mimi nilitoa Kama uhuru kwa wadau wa mziki, kwa sababu kuna watu wetu wengi ambao mpaka kesho kutwa wanatamani kuiona Gangwe tena.
Sasa.
Mimi kwa sababu sijagombana na mdogo wangu, sina tofauti na mdogo wangu, nikatoa uhuru, jamani, kama kuna mdau yoyote anaweza kuwekeza kwenye Gangwe, kwa sababu music industry sasa hivi inahitaji nini?
Pesa.
Lazima tupate mtu wa kuinvestment. Unaona video za sasa hizi watu wanavyofanya, tunaona music sasa hivi audio tunavyofanya, namna ya kuitengeneza sasa ili tuendane na soko la sasa hivi kwa mtindo wetu ule ule, kwa identity yetu ile ile, tupate mwekezaji. Watu wakajitokeza. Kuna mtu mmoja alijitokeza ndo akalipia video. Video tumefanya na nani, na kampuni ya nani Benjamin wa Mambo Jambo, ndo alitushoot ile video dawa yao. Umeona, na bwana mdogo mmoja anaitwa Meja. Video ilikuwa classic kabisa, ipo ile video.
Lakini
Sema mtu aliyoipandisha ameiondoa YouTube, lakini mimi ile video ninayo na nitaiweka tena katika hizi platforms zinazokuja.
kwani umekataa show kwa madai kwamba unasafiri alafu hukusafiri bro? Idi pili ilikuwa hapa hapa mjini.
Ipi hiyo?
Tukakataa show ya Chang'ombe TCC pale club.
TCC Club cha ng'ombe,
Ukamkataa Kalama.
hiyo itakuwa maneno ya mbofu mbofu, ni uongo.
Pigia sana simu yani. Kaka. Na Bella alisema vile vitu vyote. Bella si shemeji yako.
Sasa hivi sio shemeji yangu tena, walishaachana.
Ushemeji haufi.
Ah, basi ni shemeji, mnamwita shemeji.
Ushemeji haufi. Bella ni shemeji. Na alisema kipindi hicho, maana mimi nipo na Kalama lakini ndio hivyo inspector kabana sana huku.
Ehe.
Sasa ilikuwaje wakakwambia unasafiri afu bado ukaondoka?
Unajua sawa sawa, labda nifafanue kidogo. Unajua we mwanzo hapa kati kabla tujaanza interview uliniambia kuhusu hizi trending story, mambo ya kikikiki haya. Sasa pengine labda shemeji yangu kwa kipindi hicho alikuwa anatengeneza trending story na kiki, sijui, lakini hakukuwa na show ambayo nilimzimia simu Kalama nikakataa, ila isipokuwa nakumbuka nilipata show ya kwenda South Africa, ilikuwa Idi, nikaenda South Africa. Lakini katika show ya South Africa kipindi kile tumetoa dawa yao bado haijafanya vizuri, wale kule waliniita kama solo. Unajua show za nje mtu kuinvest nauli ya 800,000 milioni kwa watu wawili ambao huyo mtu mwingine hakumsikia kwenye kundi muda mrefu inakuwa ngumu.
Okay.
Nilijaribu kuwashawishi jamaa, bwana nije na Kalama, akasema utakuja naye next time, tutumie kwanza single tuipromote huku ili ifanye vizuri. Unajua tofauti wenzetu na huku, ile nchi ni kubwa. Kwa hiyo lazima kwenye TV zao kule wimbo uende trace ufanyeje, yani ndo waone ili waweze kufanya. Lakini mimi kwa bahati nzuri nilishafanya ziara kule na nilifanikiwa kuzisambaza ngoma zangu kule. Wale Watanzania wa kule waliniita kule, nikaenda nikafanya hiyo show ya Idi na nikarejea hapa. Baadaye tukakutana na Kalama. Tulivyokutana na Kalama akasema, bwana hizi story bwana wewe achana nazo tu, si unamjua yule na nini hivi na hivi, ndio hivyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa mitindo ya kileo ile ya kikikiki ilimpelekea shemeji yangu akaamua kufanya hivyo, lakini hakukuwa na hicho kitu kwa sababu bado mshikaji, shemeji yangu mwenyewe Bella bado mshikaji. Baada ya kutoka kwa shemeji yangu kwa Kalama, alikuwa kwa shemeji yangu kwingine kwingine. Kwa hiyo
Na wewe ndio unahusika na zile connection.
maisha yanaendelea. Hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Bahati mbaya sana sio mtu wa hivyo, kwa sababu hata Bella walipokutana na Kalama, Bella tunamfahamu siku nyingi sana. Sisi tulienda kushiriki Miss Ruvuma, kwa hiyo alichukua kule Miss Ruvuma. Wakati tumeenda kwenye hiyo performance ya Miss Ruvuma tulimuona kule. Kabla ya hapo tulikutana naye kwenye show Mtwara, tukiwepo sisi na dada yetu Jide, tulikuwa tunaenda kufanya performance kule.
Sasa
Kwa hiyo baada ya ile performance Kalama na Bella wakawa na walifanya wenyewe mahusiano, ndo uhusiano ulienda, baadaye katikati walipotezana ukakatika.
mawasiliano sasa huko yakaanza.
Baada ya Miss Ruvuma Bella akawa iko juu, Kalama akakutana naye tena Dar es Salaam. Lakini mimi nikikutana naye shemeji yangu hana noma, tunazungumza vizuri, tunakaa vizuri mpaka kesho kutwa. Bwana angusha baba hapa, tuendelee kula dry spirit, tunakula dry spirit. Lakini mambo ya kimjini mjini yale ya kiki trending yapo.
Na mnayafanya.
Mimi sipo huko kwa sababu mimi siamini sana kwenye kiki. Labda kama itatokea nitapata management na niambia nifanye hivyo, nitaangalia kiki hiyo ya aina gani.
Sasa hivi uko chini ya management gani?
Mimi bwana sasa hivi nasimamiwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Baraka.
Baraka.
Anaitwa Baraka Bahemu, yuko Sweden nao, lakini yeye ndo tuseme ana control mambo yangu yote.
Mambo yako yote. Okay.
Ana finance, lakini hajatengeneza bodi ile kama management saizi ya kutaka maslahi zaidi. Kwanza anamtengeneza babu yule ambaye anatakiwa babu kurudi sasa kwa vijana ambao wa hera ya mziki ya sasa hivi, ili tuendane na Ili soko, kwa sababu mimi naona na wamudu kabisa vijana na tunaweza kwenda nao vizuri mno tena tena, yani vizuri mno.
Utaweza kusukumana na vijana pumzi yako kaka, mbona kama fupi sana kwenye mbio hizi?
Yani hizi word play zao wanazofanya na tunaweza kufanya nyimbo 20, 30.
Let's spray. I say, una project zozote hivi sasa ambazo umepanga kuziachia pengine?
Project mpya zipo za Gangwe Mobb.
Za Gangwe.
Ya kuna project ya Gangwe Mobb ambayo tumeshaiandaa, tuna nyimbo kadhaa, lakini ukiacha hiyo mimi kama mimi, kwa sababu kama solo pia nilikuwa na project yangu, unaona, as inspector, na ngoma nyingi sana na nimefanya ziko store.
Mean kwamba Kalama narudi na wewe pia.
Tulikuwa tunategemea mwezi wa 7 ule kidogo mambo yakawa jamaa amesafiri, lakini sasa hizi tuna new project ambazo soon itatoka.
Sawa sawa.
Nipo chimbo kwa producer Dupi, nadhani unamfahamu Dupi, anafanya vizuri sana kwenye mziki wa sasa hivi. Lakini pia mshauri wangu mkuu sana ni Mheshimiwa mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma, Mwana FA. Yeye amenipa nafasi ya kufanya naye kazi moja, akiwepo na AY. Wananishauri kubadili soko kidogo, ili tunafanyaje ili turudi vizuri, tukae pale, kwa sababu haijalishi umekaa miaka 5, 10, 20 haujafanya wimbo, lakini je, unapotaka kufanya wimbo urudi tena, unaufanyaje ule wimbo ili ukae pale, watu wakusikilize na wavutiwe na kile unachokifanya.
Sawa.
Kwa hiyo sina uharaka, kwa sababu nimeishi kwenye mziki na bado nipo kwenye mziki, na ninaona nina nafasi pia ya kufanya vizuri, na watu bado wana uhitaji sana na mimi.
Yeah. Okay. Swala zuri. Turudi kwenye issue yako hii ya wewe kama wewe sasa tuulizane.
Yeah. Ndio.
Kwa nini unapenda kutumia usafiri wa umma sana? Japokuwa unamiliki gari na vitu vingine, lakini umekuwa ukionekana sana kwenye
Public announcement, madaradara.
ni kwa nini?
Nimefurahi sana kwa hilo swali kwa sababu nalipenda. Unajua kuna siku moja bwana, nilikuwepo natoka zangu Temeke Buza, naelekea zangu Kongowe, yani site kwangu nilipojenga.
Sasa.
Nikapanda kwenye daladala. Watu sasa mimi nimepanda na wife kapanda. Sasa wife alikuwa amekaa siti nyingine, mimi niko siti nyingine. Wife anasikiliza maongezi ya wale jamaa, bwana huyu inspector, huyu inspector. Sio yeye bwana umemfananisha, ndio yeye huyu. Huyu jamaa unajua chini ya jua anaongelewa mengi, kuna vitu vingine mpaka unacheka. Huyu jamaa bwana si alikuwa na madeni bwana. Kwa hiyo kauza magari yake, kalipa madeni, sasa hivi atembelea daladala. Of course unajua maisha ni kuchagua.
Kwa hiyo ulikuwa unadaiwa sana.
Sijawahi kuwa na madeni wala sijawahi kukopa benki yoyote. Kwa bahati mbaya ni hivyo. Tuseme bahati nzuri ni hivyo. Maisha ni kuchagua.
Sasa.
Maisha halisi ni rahisi mno. Mimi siangalii nani anasema nini, mimi najiangalia mimi na familia yangu kwamba nikiamua leo wale kuku wanakula, nikiamua leo nchinje bata wanakula, mchele uanguke au ugali au ndondo leo matembele fresh.
Sasa.
Maisha yanaenda.
Inaenda.
Kwa hiyo mimi nilijichagulia lifestyle yangu mimi nisiwe mtu wa kujihide, yani mtu wa kukwepa kwepa au kuogopa. Nilijichagulia kwamba mimi ni public figure. Nitasimama kwenye kituo cha daladala na nitapanda daladala, iwe mwendo kasi au daladala ya kawaida, kipindi ambacho sina gari. Lakini nikiwa na gari nitatumia gari yangu ambayo ninayo, na silazimishi maisha kwamba lazima niwe na usafiri wa binafsi wakati naona public transport zipo, na sio lazima kutumia usafiri binafsi wakati naona nitarahisisha kutumia public transport. Kwa hiyo mimi niko very comfortable kupanda daladala, alafu najisikia raha watu wanavyoshangaa nikiingia tu watu wamegeuka ta ta. Kwa mfano leo mimi nimechukua Uber pikipiki, lakini kutokea kwa sababu saizi mimi nakaa huko. Nilimwambia Big Chawa mimi nakaa far away kidogo, niko Kigamboni, niko shamba kidogo.
Mbali. Na asubuhi tumeongea pia ukarudia kuniambia yale.
Ehe, nikamwambia sasa pale nilichukua ile kwa sababu ya kuwahi, nidhamu yangu ni wahi, kwa sababu najua kabisa movement yetu kutoka posta hadi hapa kidogo asubuhi.
Sasa. Sasa. Itakuwa hiyo. Tunashukuru kwa kutuheshimu pia.
Basi kwa ajili ya kuwahi Bongo Project nikaona ngoja nichukue Uber. Lakini mwingine hata jamaa anapanda, kwa nini anapanda nani? Naona mtoto wangu alikuwa kwenye school bus anatoka, mtoto wangu anasoma mjini hapo Muhimbili. Unaona, wakati anatoka anakuja na ile school bus akawa ameniona, tuna mgahawa wetu pale Mikwambe Chekechea, ameniona sasa ananita.
Kuna wale maanko wanaosimamia school bus. Kaambia wewe yule umjui sio baba yako. Ananiambia baba yangu yule. Umjui mpaka amtolea daftari anamuonyesha, si hapa mimi naitwa Shadi Haruna Kaena. Ah, sio, unakaa naye, unamwamkia kabisa. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kukuona kwenye public transport akakuona wewe akakushusha, lakini wewe unajitambua uko mtu wa aina gani na unaishi sehemu gani kwenye jamii na kipato chako kikoje.
Sawa.
Pengine huyu anakudharau wewe, afikia hata chembe au theluthi ya maisha yako hawezi kucontrol.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na najisikia faraja tu kupanda public transport. Ikitokea mkoko nitakuwa na mkoko wangu na upo wife anatumia wife kuja kazini kurudi, kuja kazini kurudi.
Mkoko upo lakini haumo. Mopaki tu wife ataenda nini? Ndio yule mtoto wa geti kali yule.
Huyo huyo Asali wa Moyo hana shida, sijabadili bado.
Ile story ya Asali wa Moyo ilikuwaje bro?
Asali wa Moyo sasa hiyo ukirudi nyuma kidogo ilikuwa kwenye kuchumbia hiyo. Wakati mimi namtokea mtoto kwa baba mkwe wangu. Najua baba mkwe wangu sasa hivi amekuwa rafiki yangu.
Baba Kiboy.
Anaitwa Shada Boy. Tunamuitaga Shada Boy kwa sababu ni mzee gentleman, ni mzee ambaye ni mtu mzima lakini anapenda kukaa na vijana wake, ana share na nini. Najua sio mkwe yule wa kizamani yule, yani ile mzee hata ukienda pale unashindwa kuongea naye kitu.
Kaza ile.
Unashindwa kushare hata kama unaumwa au kuna tatizo nyumbani we na mkeo unashindwa kumuelezea, yani utamwanzaje? Lakini yeye anaruhusu watoto wake waje wazungumze naye. Kwa hiyo kipindi hicho wakati ndo namfukuzia Asali wa Moyo namtokea na nini, ilikuwa tabu kidogo. Peleka pale barua, vikwazo vikawa vingi. Huyu msela bwana, kwanza suruali anavalia chini huku, japo kwa sivai katakeina. Ah, huyu hatumuelewi bwana, wewe unachukua waimbaji hawa wauni atakutelekeza na nini? Kwa sababu sisi watu wa kwenye tasnia ya music, watu wa kwenye hii wanamuziki, mara nyingi tuna hiyo watu wanahofia kwamba bwana huyo aacha na nini, lakini inasemwa sana kwenye duru letu ili la muziki kwamba hivyo, lakini maisha haya yapo kwa kila mtu, sio tu kwenye muziki.
Wahuni kwenye muziki.
Kwa hiyo ilikuwa shida shida kidogo, lakini baadaye mchumba wangu akapeleka malalamiko kwa bibi yake ambaye huyo bibi saizi ni marehemu. Bibi yule akamkabili mzee akamwambia, kwa nini unamzuia mtoto hivi na hivi na hivi? Kabidi bibi atetee pale. Kwa hiyo ametetea.
Ndio.
Baada ya kutetea, mimi nikaruhusiwa kupeleka ile mahari yangu na kufanya ile pamvu, hatimaye nikampata Asali wa Moyo. Kwa hiyo
Ambaye mtoto wa geti kali.
ndo maana nikasema tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima, walishazusha vingi vioje.
Siwezi mama.
Ina maana watu walikuwa wanampelekea sana baba mkwe kwamba huyu jamaa sio. Ndio maana kwenye version ya kwanza nakwambia penzi letu lilikumbwa na vikwazo sana, sisi tulivumilia wala tukuachana, walikwambia kila siku na badili wasichana, uliwapuuza ukujalia odhana, hao wanoko hao walishazusha vingi vioja, Asali wangu wa moyo tuko pamoja, na kwenu nishaleta mibarua, majibu nkajibiwa nimekubaliwa, nachongoja wewe na mimi tufunge ndoa, shakuna kwa lishashindwa kutia doa, wengine walikuja kwa kijigamba, uliweka masikio yako pamba, wengine wakadiriki hata kuniponda, eti unampenda Inspector Fukara, eti unampenda msanii, yale yale ya public transport.
Kuachana.
Unaona? Wewe nisoma mzee.
I say, imekuwa poa sana.
Yeah.
Kwa hiyo upo naye shemeji yetu na mna watoto wangapi sasa hivi?
Yule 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 watoto watatu sasa hivi, lakini mmoja wa kwake yeye ni watatu, mmoja wa mechi za nje yupo.
Wa kwake wale. Ulishinda ule ukarudi na aggregate mzee.
Yupo anaitwa Aniri ambaye ni mtoto wa kiume wa kwanza, first born, lakini mama mtu anamkubali vizuri sana kwa sababu ilikuwa kabla yake, tupo naye pia. 23.
Siri ya mafanikio ni nini bro?
Siri ya mafanikio kwanza ni kumshukuru Mungu tu, kwa sababu kikubwa zaidi ni kuwiana, yani kuwiana kwa maana ya kuvumiliana kwenye madhaifu.
Ndio.
Mke wangu Mama Nasiri amechukua udhaifu wangu akaubeba, na mimi nikachukua udhaifu wake. Hiyo ndo siri kubwa ya mafanikio, kwamba huyu weakness yake ni hii na huyu hapo udhaifu wake ni huu. Kwa hiyo vile vitu kila mmoja akibeba vya mwenzake, mnaweza mkasonga mbele zaidi. Na kupishana kupo, wanasema hata vikombe vinagongana kwenye kabati. Haiwezi kuwa binadamu, lazima missing understanding zinatokea, lakini Ndoa nyingi ukiangalia vitu vidogo vinaenda kukuzwa vinakuwa vikubwa, matokeo yake vinafarakanisha. Hasa hasa sisi ambao tunafanya watu maarufu, yani wale watu public figure. Tatizo kubwa linakuja sana sana mmoja wapo akiwa haikubali kazi ya mwenzake, kwamba huyu ni mtu wa aina gani, anakutana na watu wa aina gani. Nishai kukutana misukosuko mikubwa sana kwenye ndoa yangu mimi. Msukosuko wa kwanza ilikuwa baada ya ndoa, nilipata show moja Mabibo. Ile show ilikuwa sijui ya Miss Mabibo sijui kitu gani. Yule mshindi wa kwanza baada ya kutajwa mshindi, alivyomaliza kila kitu, wakati naimba alikuja akanikumbatia, akanibusu, akanihagi. Kuna jamaa mmoja mwandishi bwana wa Global Publishers pale akatandika picha moja matata sana, akaweka front page. Siku 5 baada ya bwana harusi kutoka Fungate apigwa mabusu na Miss Mabibo. Da! Nilikuta mtu kavimba sebleni analia, machozi yanamtoka. Lakini ikaenda ikaenda, wife akaanza kuzoea, kumbe huyu ni watu aina gani, kwa sababu kwenye mziki huku tuna dada zetu pia wanafanya, wakikutana unyamwezi mingi, atakuhagi, atafanya hivi, atakupiga makisi. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, akachukulia kumbe hali ya kawaida, sio kwamba kuna mahusiano.
Hivyo. Kuna vitu ambavyo bado najiuliza, umepita kwenye crew ngapi pale Temeke?
No, mimi sijawahi kupita kwenye crew yoyote zaidi ya Gangwe Mobb. Na ilivyoundwa TMK Wanaume Halisi baada ya kubomoka TMK Wanaume Family, ndugu zangu wakaomba ni join now. Mimi nikaona sasa nikiendelea kukataa, kwa sababu lile kundi la kwanza nishakataa, taonekana mimi ni binafsi, napenda sana kufanya kazi peke yangu, ili nivunje hiyo sura ya kuonekana mimi sifanye kazi mwenyewe.
Sawa. Kazi na watu.
Nilikubali kushiriki tamasha la kwanza la Juma Nature, albamu ya Ugali. Pia nikakubali baada ya kuvunjika TMK Wanaume Family kujoin na wenzangu katika ile TMK Wanaume Halisi.
Umemtaja Nature hapa na tunaambiwa kwamba uko na beef na Nature.
Yes. Yeah.
Ilikuwaje beef yenu ilitokana na nini hasa?
Sisi hususan hatukuwa na beef kabisa. Sisi wenyewe tukikutana tulikuwa tunaongea. Beef ilikuwa kwa mashabiki. Sisi ukiangalia ile TMK Click, ndio maana nikakwambia staili zetu zinafanana. Hiyo katuni sisi tulikuwa tuna call inaitwa Kola Warume Ndago. Kabla ya Nature kuwa Nature kama Nature solo artist, kulikuwa kuna kundi linaitwa SFG.
Sawa sawa.
Ilikuwapo ni SFG, ilikuwapo ni kama foundation ya Gangwe Mobb. Wimbo wa kwanza wa SFG ambayo ilikuwapo Dolo, Nature na mshikaji alikuwa anajiita Nas. Mimi nimefanya nao na tukatengeneza core click ya kwetu. Juma tumeishi naye sisi kama family friend.
Walumendago.
Juma sisi, mimi ndo nimemtambulisha kwenye media. Juma mimi ndo nimempeleka kwa producers. Bwana pia wimbo ule Mabaga mtulize kabla haja kutuliza kuda deki.
Kuja kutuliza mabaga
Verse ya pili ambayo alitakiwa nifanye mimi. Mimi nikasema hapana. Kuna mtu mkali mzuri ambaye nafasi si tulikuwa tunapeana nafasi zamani. Huyu jamaa anachelewa, akae humu. Boni Love akamchukua akampeleka kwa Majani, Majani aamini. Yule jamaa kuja kupiga one take, akasema huyu kichwa. Pale pale Majani anamsaini lebo, anakuwa msanii wake. Umeona sasa? Sasa sisi tukaona tunaweza tukacorrupt mafaili pale, tutachanganya watu kwamba sisi wote tu under Bongo Records. Sawa, wacha sisi tufanye MJ Records, Juma afanye hapa ili tutofautishe watu, kwa sababu watu walikuwa wanafananisha staili yangu na Juma sana.
Pifan. Sawa sawa.
Lakini sisi ni watu ambao tumeishi pamoja. Juma akitoka shuleni Sakafa ambayo inaitwa Maarifa, shule ambayo amesoma sekondari, anakuja kupiga chimbo homo hapa kwangu mimi mtaani kwangu Mikoroshini, Temeke, mtaa Matandu. Kwa lugha halisi ya Kiswahili ni Mikoroshoni, lakini watu washazoea kusema Mikoroshini, ndio imekuwa imetrend hivyo. Umeona? Asije oni sigara akatushtaki na Kiswahili chake. Umeona bwana?
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeishi naye street, na beef imeanzia hivyo bana, huyu mkali, huyu sio mkali, huyu mkali, huyu. Lakini tukaja kuimaliza kwenye Mzee wa Busara Remix. Bwana hao watu wanasema Juma nani, Inspector nani? Wacha hapa watutambue mdogo wangu. Tukae huko. Na hata Nature mwenyewe anazungumza kwamba hata ukikaa naye kwenye interview ukimuuliza kuhusu mimi ataongea, atakwambia uhalisia. Lakini yule ni mdogo wangu ambaye mimi najivunia kumtambulisha kwenye industry, najivunia uwepo wake mpaka kesho kutwa. Na saizi ndo tuko vizuri sana zaidi ya zamani, kwa sababu zamani alikuwa anasema maneno si hatukutani, watu wanazungumza huko wanapigana na nini. Kwa hiyo Lakini ilikuwa ni nzuri kibiashara zaidi, lakini sikuipenda ikawa deep mpaka kwenye familia, kwa sababu wazazi wetu ni family friend. Mzee wake, mama yake anafahamiana na familia yangu vizuri, na mimi wazazi wangu wanafahamu yeye vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa pamoja na mpaka kesho, hata sasa hivi kama ilivyokuwa Kalama, simu moja nikipiga tu tutasikia hapa brother vipi?
Kwenye hiyo mzee wa busara huko Temeke aliwahi kutokea hayo mambo?
Ni vitu ambavyo vinaishi, vipo. Utakuta mzee anakaa pale anacheza bao draft na nini, hana kazi yoyote, jioni anakunywa kahawa, lakini unakuta maisha yake yanaenda. Ni vitu vipo. Vipo. Unajua sisi tulikuwa tunaandika uhalisia na vitu ambavyo vinaishi na vipo.
Okay. Tuende kwenye pesa, mbali na pesa ya muziki ambayo ulifanikiwa kuipata.
Yes.
Kuna pesa ambayo tunaambiwa ulipiga zaidi kama milioni 10 na ushei kwenye dili moja ya matangazo ya simu.
Kwenye nini? Ni kweli. Ni kweli. Lakini matangazo ya simu yenyewe yalikuwa yanahusiana na mziki huo huo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Tyrese, alikuwa ananikubali sana yule jamaa. Alikuwa kwenye media, baadaye akaja kwa Vodacom. Mimi ndo msanii wa kwanza kufanya tangazo la Vodacom wakati wanabadilisha, ilikuwa kutoka $5 kwenda kwenye $2.
Vodafone.
Yule jamaa akanifanyia kama kiclip cha chorus, ilikuwa inaitwa mashine ni Voda Electronics sijui nini. Okay, nataja kampuni, mtajua jinsi ya kufanya. Ndio tangazo hilo la kwanza ambalo mimi nilivuta mpunga mrefu as inspector. Na kwenda nachukua check, open check, naingia pale maeneo ya posta zamani NMB na drum fuba nene.
Umetuna.
Nilifanya. Nikawa nimetuna.
Yeah, Temeke ukaenda na mabodyguard nini Temeke.
Unajua si, ndio maana nikakwambia lifestyle yangu tofauti kidogo.
Ukachukua mabapa nini umeenda nayo bro.
Mimi sihitaji, yani mimi sihitaji mabodyguard, labda nitakuwa na mtu wangu mmoja tu, kwa sababu pengine wanaweza wakaja wale wasela wawili watatu tukasimama nao. Kuna mtu mmoja anaitwa Mus, mzee wa Keko Alikasusu, huyo ndo natembeaga naye, afu wa kawaida tu, lakini ukimchezea akikutekenya mbavu changa lazima utage, unakaa. Mara nyingi ndo nafuatana naye huyo. Na yeye sio mshari, sio mgomvi wala nini. Inapotokea dharura lazima ujikinge.